Raila kweli ni baba, amebadilisha kila kitu kwa siasa ya Kenya. Sio kwa presidential candidate, sio kwa deputy president, sio wapi, mpaka Kakamega County siasa imechange. How? Governor wa Kakamega County sahii ni Fernandes Barasa. But 2027 huenda survive. Hii kiti inaenda kuwa ngumu kwake na huenda wamtoe kwa sababu kuna Boni Khalwale amekuja kama moto wa pasi na anaungana na mheshimiwa Oparanya. Na Oparanya vile sasa Raila amejitoa, huenda akawa party leader ama wakaingia kwa muungano na UDA na akapewa kiti kikubwa kule mbele kama Senate Speaker ama hata Prime Minister hivyo. Sasa atapeana nafasi hapa chini, ingawaje atapeana nafasi akisupport mtu na atasupport Khalwale na anaweza pea Khalwale Tindi Mwale kama governor running mate na wakawin hiki kiti rahisi. On the other hand, Barasa hana lake kwa sababu kwa ODM nominations zenye zitafanyika hawezi pata tikiti juu wata convince Khalwale atoke UDA aingie ODM na contest hicho kiti akiwa ndani ya ODM, ndio kwa nomination rahisi atoe Barasa, na itawezekana, si ngumu. Alafu naye Kileo atabaki UDA na UDA Kakamega County haiwezi kusurvive kwa sababu strong waves zote ziko huko ni ODM. Last general elections in 2022 kulikuwa na MCAs 48 ODM, MPs around 87 ODM. Sasa we niambie, Jubilee na Ford Kenya na vyama zingine zote mtapitia wapi mpaka UDA 2027 mchange mambo yote Kakamega County? Si rahisi, but kiti cha ugavana najua Mheshimiwa Boni Khalwale anaenda kuchukua rais, Cleophas Malala anaenda kuwa namba 2 na hiyo kiti imeisha hivyo.